Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe.
Naitwa Dr. Asmani Malendemla, napatikana katika kituo cha afya Chuo Kikuu Mzumbe. Leo nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu fupi kuhusu ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao husababishwa na vimelea aina ya Vibrio. Vimelea hivyo vinavyompata mtu husababisha mtu apate hali ya kuharisha na kutapika kwa wingi.
Mzumbe chuo bora cha
Kipindupindu husambaa kwa mtu kunywa maji au kimiminika kilichochafuliwa kwa kinyesi chenye vidudu vya maambukizi ya kipindupindu. Pia huweza kusambaa kwa mtu kula chakula ambacho hakikupikwa vizuri au kilichopoa, na pia chakula ambacho kimepata maambukizi ya vijidudu kupitia nzi.
Mzumbe chuo bora cha
Dalili za kipindupindu ni kwamba kwanza, ugonjwa huo mpaka kuonyesha dalili huchukua kati ya saa 18 mpaka siku 5. Dalili kubwa, mtu atakuja na kuharisha na kutapika. Tofauti ya kuharisha kwa kawaida na kuharisha kwa kipindupindu ni kwamba choo cha mgonjwa wa kipindupindu kinafanana na maji ya kuoshea mchele na pia huwa na harufu kama ya shombo ya samaki. Kwa hiyo hizo ni dalili kuu ambazo mtu akipata shida hiyo, basi tunajua huyu ana uwezekano mkubwa wa kuwa na shida ya kipindupindu.
Mzumbe chuo bora cha
Kwa kawaida huwa tunachukua sample ambayo ni choo kikubwa, tunaweka kwenye clear media ambayo tunatumika kwa ajili ya kusafirishia kwa ajili ya kwenda kufanya culture. Kuna njia kadhaa ambazo zinatumika katika uchunguzi wa kipindupindu. Kuna njia ya rapid test, alafu njia ya kufanya culture. Mara nyingi hasa hata kama ukifanya rapid test lazima uconfirm na njia ya kufanya culture kwa ajili ya kuweza kuidentify wale wadudu au kuwatofautisha wale wadudu O1 pamoja na ile O139 ambazo ndizo zinazokuwa mara nyingi zinasababisha ugonjwa kuwa mbaya zaidi kwa mgonjwa anapopata aina spishi hiyo ya kolera. Baada ya hapo huwa tunasubiria majibu. Ikiwa positive, basi tunaanza kufanya tahadhari katika sehemu mbalimbali zinazotoa huduma kupitia kwa wagonjwa. Asante.
Chuo Kikuu Mzumbe.
Kama ilivyo magonjwa mengine ya matumbo, tunaweza kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu kwa kuhakikisha kwamba tunazingatia kanuni bora za afya. Tunapozungumzia kanuni bora za afya, ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yetu katika hali ya usafi, lakini tunahakikisha kwamba usafi wa mikono hasa baada ya kutoka chooni na kabla ya kula chakula tunauimarisha. Lakini vile vile tunaweza kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu kwa kuhakikisha kwamba maji tunayokunywa ni safi na salama. Maji safi na salama ni yale ambayo yamechemshwa na kuchujwa vizuri kabla ya kutumiwa, au maji ambayo yamewekwa dawa ya kuua vijidudu, yani chlorine. Lakini pia tuchukue tahadhari hasa dhidi ya kula katika maeneo mbalimbali yasiyo rasmi, hasa mitaani, ili tuweze kujikinga na magonjwa haya ya kuharisha na kutapika na hususan ugonjwa wa kipindupindu.
Mzumbe chuo bora cha
Matibabu ya kipindupindu, mgonjwa anapofika kituo cha afya, kitu cha kwanza mimi kama muuguzi ni kuhakikisha mgonjwa anarudishiwa maji yake aliyopoteza kwa ajili ya kutapika na kuharisha. Iwapo mgonjwa hajapata shida ya kutapika, anaweza kupewa pakti iliyo na madini ya chumvi na sukari ambayo atachanganya ndani ya lita 1 ya maji safi na kuyanywa hayo. Ila pale inapotokea mgonjwa ameharisha, anaharisha na anatapika, moja kwa moja daktari ataagiza mgonjwa apewe drip za maji au kwa Kiingereza wanaita Intravenous fluid replacement.